Na ndio tulisema ile siasa ya zamani, siasa ya kukusanya watu eneo hili, kujeni munifuate ili niende nikafanye biashara na nyinyi ya kuwauza ili mtembee nifanye mnada na nyinyi. Hiyo siasa imepitwa na wakati. Hata hawa watoto wako hapa wataangalia, waone, watuweke kwa ratili, wapime, waone huyu ni kiongozi ambaye ana maono yangu kama mtoto wa shule na kesho yangu. Kwa hivyo tusifikirie iko siku tutaweka Wakenya tena kwa ratili ati ubebe wananchi wa eneo fulani uende ukawapige mnada. Hiyo siasa imepitwa na wakati. We want to unite all the people of Kenya. If you want to lead the people of Kenya, have a plan like our president has a plan for this country. Have an ideology that you can marshal and garner the people of Kenya to follow your ideology. But ideologies of division, ethnic balkanization, personality worship cults, that is politics of the past and overtaken by time, overtaken by generations, because that is politics that belong to past generations.
Sote tumekuja hapa ili tumtolee Mungu shukurani kwa ajili ya matokeo mema na ushindi ya watoto wetu hapa Chepterwai Girls. Itafurahisha sana kuona ya kwamba shule ya nyumbani mashinani imeweza kupambana na mashule ambayo ni za kitaifa, shule ambayo zimeendelea, mpaka hao watoto wametuweka katika ramani ambaye tungeulizwa kama Wakenya kwamba hawa watoto wanastahili kushinda mtihani, wengi wao wangepropose kwamba watoto ambayo wanaishi mijini ndio wangefaa kushinda mtihani. Tuko na sababu mingi sana ya kumrudishia Mungu shukurani, na ndipo nilichukua nafasi kuona ya kwamba ni kitu muhimu sana kuja na kusimama na wazazi wetu nao mandugu zetu ambaye ni wanafunzi, kuwatia moyo jinsi vile bishop wetu amehubiri. Hawa viongozi wa kesho ndio hao watoto ambayo mmesikia wameshinda mtihani. Ya? Na mimi nashukuru hao wabunge kwa sababu wamesema mambo ya ukabila. Hawa wamekuja Mosop ku benchmark, kufanya kazi kutoka constituency nyingine mpaka nyingine. Na sisi tumewauliza unity ya nchi ni muhimu sana kuliko mtu binafsi. Mtu ambaye anajitakia makuu, wacha hao wabaki, waje watuulize kura siku za mwisho. Hawa wabunge ambaye wanafanya kazi ya taifa kuunganisha Wakenya, sisi wakaaji hapa tunawapongeza, tuwapongeze na kuwapigia makofi kwa pamoja. Na vigelegele, tuwapigie makofi na vigelegele.
Therefore, it requires all of us to support President William Ruto, to support his government, so that we can work together, work peacefully, and make sure that this Kenya is stable and we are all brothers and sisters, and we should move freely, defend our constitution, which gives us the right of freedom, the right of movement, the right to interact, the right of speech. It gives us all that. But as leaders, we have a higher responsibility. A higher responsibility than the ordinary citizen. A higher responsibility because what you speak can be destructive. So as leaders, we owe it to the citizens of this country to preach unity, to support the president, and to be united tukienda mbele.
Wakati ambapo tunatengeneza sheria pale, ile sheria ambayo tunaitekeleza pale, hatutekelezi ile sheria kulingana na mahali ambapo tumetoka. Tunatengeneza sheria ya mwananchi wa taifa hili lote, kumaanisha sisi ni viongozi wa taifa hili, na kwa hivyo lazima tuhubiri umoja katika taifa hili. Na wakati ambapo tutakuwa kitu kimoja, nadhani hii taifa itaweza kukua na pia kimaendeleo.
Wananchi wote wataweza kupata maendeleo katika taifa hili, sababu hakuna mtu ambaye atakuwa anasema maendeleo yataenda kwa kina fulani ama yataenda kwa pande fulani. Na nishukuru Rais sana, sababu pia wakati ambapo tulikuwa tunaomba kura, kila wakati alikuwa anahimiza ili mwananchi aweze kutuchagua, lazima tumueleze sera ambazo tuko nazo za taifa hili, bali sio mahali ambapo mtu ametoka.
Sisi kufika hapa sio kimakosa. Tumefika hapa juu tunaangalia ile mwelekeo His Excellency William Ruto anatupeleka nayo. Ni kiongozi ambaye anapenda nchi ya Kenya kama kitu kimoja. Ni kiongozi ambaye ametuonyesha tushikane na tupendane na tutoe ukabila katika hii nchi. Na hiyo ndio imetufanya leo hii tufike viongozi kutoka Laikipia, viongozi kutoka Mandera, viongozi kutoka kule Coast Province, viongozi kutoka kule Kiambu County, ili tuwaonyeshe hakuna mipaka ya ukabila katika hii nchi. Ni lazima sisi tukue kitu kimoja, tushikane pamoja, na hivyo ndivyo Kenya yetu itaweza kuendelea mbele.
Mimi nikiwa Mheshimiwa Naomi Waqo ambao ametoka Marsabit na ni County MP Marsabit, na kwa neema ya Mungu akanipatia kiti ya Deputy Chief Whip. Ninasema mambo ya ukabila tukatae kabisa. Mambo ya ukabila tufanye nini? Tukatae kabisa, kwa sababu president wetu number one kwake ni maendeleo. Na ndio sababu siku ya leo tukiwa waheshimiwa sisi wote, ninaomba mambo ya kupigana, mambo ya kusukumana, mambo ya competition, mambo ya kutusiana tuache nyuma. Let us all focus on development because that is number one for our president.